Watajitayarisha, na wakati hawa wa vijana watakuwa wakiimba, ndio saa tutatoa sadaka, lakini tunaomba kwanza kuwapokea wageni. Bwana asifiwe. Sasa tutakaa kimya. Mheshimiwa Askofu W'elongo José atasimama kwa heshima na kuchukua muda wa kupokea wageni wetu ambao Bwana amewaleta, tushirikiane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Karibu mchungaji.
Tunasema tena Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunataka kuwapokea wageni ambao tunakuwa nao hapa, na wakati tunapokea wageni tunaanza na kuwapokea watu wetu wa serikali, wakuu wetu wa serikali. Watu wanafika, hatujui nani anafika, lakini tutajaribu kuuliza uliza, na wale tunaouliza wanasimama, tunawapokea. Tunaweza kuuliza kama hapa kuko wadelege ambao wanawakilisha wa ministre, wakiwa hapa wanaweza kusimama tafadhali. Wadelege wenye kuwakilisha wa ministre, kama hawapo tunauliza kama tuko na wadepute nationaux wenyewe wako pamoja nasi hapa. Wadepute nationaux tunaona hawako. Tunauliza ikiwa tuko na wadepute provinciaux wenyewe tuko nao hapa, wanaweza kusimama. Tunaona hawapo. Tunaenda kumkaribisha administrateur kama yuko pamoja nasi hapa, anaweza kusimama mahali alipo. Asante sana, tunakukaribisha, mpigie mikono. Sawa, tunauliza ikiwa tuko na wenye kuongoza ANR walio hapa, wanaweza pia kusimama. ANR hatuwaoni. Tunakaribisha pia wa chef de secteur wenye kuwa hapa, wa chef de secteur. Asante sana, mikono hiyo ni ya kukaribisha. Tunauliza pia kama kuko wakapita wenye kuwa hapa wanaweza kusimama, tuwakaribishe pia. Na wanotable mnawaona? Asante sana. Tunapenda pia kukaribisha watu wa sekteri zetu zote, tukianzia na watu wa sekteri ya Nganja. Ikiwa wako hapa wasimame, wasimame tuwakaribishe. Sekteri ya Nganja. Nganja, ingawa anaikaa Baraka, iko mtu wa sekteri ya Nganja anaweza kusimama tu. Sekteri ya Nganja hatuwaoni? Wapo, tuwapigie mikono. Asante sana. Watu wa sekteri ya Lulenge, sekteri ya Lulenge, ikiwa tuko nao hapa wanaweza kusimama. Huo unakaa Baraka, huo unakaa Bukavu, kama uko wa Lulenge unasimama tu. Unaweza kusimama? Asante sana. Ndio tunaita watu wa sekteri ya Itombwe. Sekteri ya Itombwe, ikiwa uko Bukavu, ikiwa uko hapa. Asante sana, tunawakaribisha. Tunaenda kwa watu wa sekteri ya Tanganyika. Sekteri ya Tanganyika. Aha, mnawaona, mwapigie mikono. Ni wengi hapa. Ni wengi hapa. Tunaenda kwa sekteri ya Mutambala.
Sekta ya Mutambala, si ndio wengi? Tuwapigie mikono. Asante sana. Tunapenda pia kukaribisha wageni toka mahali mbalimbali. Tunawakaribisha wale wenye kutoka Uvira, ikiwa wako hapa wanaweza kusimama. Uvira, Uvira tunaona wako wengi, mwapigie mikono. Asante sana. Tunawakaribisha wenye kutoka Bukavu. Bukavu, tunawaona wako wengi, mwapigie mikono. Asante sana. Tunaenda na wenye kutoka Goma, tuko nao Goma. Wako wengi. Asante sana. Wenye kutoka Kinshasa. Kinshasa. Kwa kapitali hakukuja mtu. Ako, tumpige mkono. Asante sana. Asante sana. Wenye kutoka Lubumbashi, kama tunasema Lubumbashi na watu wa Kalemi wako ndani. Katanga pito. Wenye kutoka Katanga, Katanga, Katanga na watu wa Kalemi na wengine, nyinyi wote mko wa Katanga. Tunawaona wako wengi. Mwapigie mikono. Asante sana. Tunaenda, kuna wenye kutoka katika nchi zenye kupakana na sisi, wenye kutoka Burundi, ikiwa wako pamoja nasi hapa. Burundi. Burundi. Hatuoni mtu. Iko, tumpigie mikono. Wenye kutoka Rwanda, Rwanda. Rwanda iko, tumpigie mikono pia. Wenye kutoka Uganda, Uganda wapo? Hatuko na mtu hapo. Tunapita. Iko. Tumpigie na mikono. Wenye kutoka Kenya. Hawapo. Kenya. Kenya. Hawapo. Tunapita. Tunaenda mbali basi. Wenye kutoka Ulaya, Belgique. Ikiwa wako pamoja nasi hapo wasimame. Belgique. Wako pale. Na wengine kule, tuwapigie mikono. Tuwapigie mikono. Asante sana. Tunaenda tunauliza kama kuko wenye kutoka Tanzania sikusema. Mnihurumie. Ni karibu na sisi hapa. Wenye kutoka Tanzania wasimame. Asante sana, tunawakaribisha katika mkutano huu. Tuulize wenye kutoka Canada. Hawapo. Amerika? Wale ni wageni wetu wenye tutasimamisha baadaye. Ikiwa kuna Mwamerika mwingine mwenyewe pamoja na sisi anasimama, tunampigia mikono. Wenye kutoka tuseme wapi? Israel? Hawa ni wageni, tutapigia mikono baadaye. Kaziba? Wenye kutoka Kaziba wako hapa? Wasimame, wasimame, wasimame. Asante sana. Asante sana, tunawakaribisha katika mkutano huu. Hao wote ambao tumesema hapa tunawakaribisha katika mkutano huu wa mwisho. Tushiriki vizuri, tunajua kuwa Mungu atatutendea makuu. Amen. Tunapenda kukaribisha pia watu wa madhehebu mbalimbali. Hii madhehebu mbalimbali ninasema makomuniti yenye tuko nayo. Tunaanzia Kama naanzia kwa Methodist wanasema anajipenda. Unaona, nianzie Methodist. Tunaanzia kwa kanisa la Methodiste Libre. Viongozi wakuu wa kanisa la Methodiste Libre wenye kuwa hapa wasimame. Viongozi wakuu kwanza, wasimamizi wa Siretanda na wengine wasimame tuwaone. Hawapo. Wapo hapo nyuma. Na Wakristo wao wote wasimame. Wasimame wa Methodist wote. Wasimame. Ni wengi sana. Tuwakaribishe. Asante sana. Tunaenda kwa 34e Kada. Mkuu wao mwenye kuwa hapa anaweza kusimama. Tunakuona representa. Wakadafi wote wenye kuwa hapa msimame. Msimame. Tunawaona huko, tuwakaribishe pia kwa jina la Yesu. Asante sana. Tunaenda kwa WTM CEPAC. Kiongozi wa WTM CEPAC mwenye kuwa hapa simame. Tunamuona pale WTM CEPAC. WTM CEPAC simameni. Tuwaone. Tunawaona pale. Tuwapigie nao mikono. Tunaenda kwa 5e Selpa. 5e Selpa, viongozi walio hapa wanaweza kusimama. Tunamuona 5e Selpa. Walio hapa mnaweza simama. Tuwapigie mikono. Asante sana. Tunaenda kwa Eglise Independente. Wenye kuwa hapa wanaweza kusimama. Wakristo wasimame. Tuwapigie mikono kabisa. Asante, tunawakaribisha katika mkutano wetu. Eglise de Reveil. Kiongozi walio hapa wasimame. Hakuna? Wapo, muwapigie mikono. Basi kwa makanisa tunaweza kufikia hapa. Omoneri. Haya, watu wa Omoneri walio hapa wanaweza kusimama. Omoneri zote. Omoneri zote za makanisa yote. Okay. Basi tuwa wengine wote tunasema karibu kwenu, ingawa tuwataje hapa, tunasema karibu kwa wote. Tunaita watu wa kamati ya Ubembe Conference, nao wanaweza kusimama, tuwapigie mikono. Ubembe Conference. Hatuna wakati wa kutaja huyu ni fulani, huyu ni fulani, na waza wapigie mikono hivyo tu. Asante sana. Mnaweza kukaa chini. Tuna wageni wetu maalumu ambao tuko nao hapa na tungewaomba wasimame. Kweli mimi sitajua kutaja jina la kila mmoja, kuna majina ya Kiingereza na sisi wasema Kiswahili hatuyaki Kiswahili Kiingereza mzuri. Tunaweza kukaribisha Mheshimiwa Longa na anaweza kutaja wote, kila mtu na jina yake. Tunawakaribisha mkae chini, mkae wima, watu wawapokee mkiwa wima. Tukisha kusikia majina ya wote, tutapiga mikono kabisa kwa nguvu ya kuwakaribisha. Asante, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi basi kwa Yesu mazuri kabisa. Mimi sio mgeni tena. Mimi nimeshakuwa mwenyeji hapa. Na nitamkaribisha, nitamtambulisha mgeni. Lakini wale ambao ni wageni wao wa hapa hawajawahi kuniona. Naitwa Abshalom LONGAN Ray. Jina zuri eh? La Kibembe. Longane kabisa. Kama hujajua.
Lakini nimekuja na rafiki yangu, yeye ni mchungaji, anatoka katika nchi ya Marekani. Anafanana na Wabembe kabisa. Yeye ni Mwamerika mweusi na nilimwalika aje awasalimie watu wa huku. Anatoka katika mji au jimbo linaitwa North Carolina. Naomba wale wengine waje huku. Kuna wageni wengine wanakuja, watafutiwe kiti tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Pastor Bernard HARVEY. Anatoka kwenye jimbo la North Carolina. Katika kanisa lake linaitwa Victory Christian Center pale North Carolina. Labda awaambie jambo, maneno mawili.
Jambo. What else? Oh, Bernard HARVEY.
Hajui Kiswahili hata kidogo, anajua jambo tu peke yake na asante. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wageni wengine ni wakaribishe. Pia kuna mchungaji kutoka Tanzania. Mwaka jana tulikuwa na Brighton Buberwa. Mwaka huu tumempata mchungaji ambaye amenisindikiza. Yeye ni mchungaji katika kanisa pale Arusha na amekuwa msaidizi wa kanisa langu kwa muda mrefu. Anaitwa Pastor Francis Robert. Yupo hapa. Mungu awabariki. Nafikiri wengine ni mwachie au niwamalizie. Nina rafiki mchungaji ambaye ni mwenyeji wangu Burundi. Kila nikienda Burundi nafika, yeye ndiye ananipokea. Yeye ni Pastor Marius na ni askofu pale katika kanisa la Burundi. Tafadhali naomba asimame awapungie na yeye. Makofi mazuri kwa askofu wetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Pia nimekuwa na rafiki mchungaji mwenyeji wa Uvira aliyewahi kunipokea na akasema lazima nitembelee na afanye ziara pamoja na mimi huko.
Mwambie akuna tumikisha zoom, tumikishe atumikishe zoom, asikuwa anatembea tembea, asikuwa na filme.
Yeye ni Pastor Julius au Jile kutoka Etemsi Park Uvira. Karibu Pastor. Mungu awabariki. Nafikiri mimi nimemaliza. Mpe Yesu makofi mazuri.
Hiyo ni yeye amesema mumpe Yesu makofi, lakini sasa tupige makofi ya kuwakaribisha kabisa, ya nguvu. Makofi hayo ni ya kuwafurahia na kuwakaribisha katika mkutano huu. Asante sana.
Bwana asifiwe. Je, furaha iko? Inaheri nyumba inayowakaribisha wageni. Sasa hatuyamalizia, tunakuwa na baba yetu administrateur wa territoire, naye atawasalimia na pia atahakikisha kufungua kwa kikao cha uamsho wa injili katika Kongo, Afrika na ulimwengu. Mnamjua? Mtamjua sasa. Baba, karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui niseme nini, sababu moyo wangu umejazwa na furaha sana kuona umati wa watu ambao unakusanyika hapa kulishangilia neno la Bwana. Ni habari nzuri sana. Sisi Sawa vile viongozi wa tarafa la Fizi, tunakuwa na moyo wa shukurani sana kwa viongozi wa Eglise Methodiste ya territoire ya Fizi kwa hii mawazo mazuri ambayo waliongeza kwa yale ambao wanakuwa nayo kila wakati, kwa kusanyisha watu hivi ili wachangie habari takatifu. Tunakuwa pia na moyo wa shukurani kwa wale ambao walialikwa na walikubali kuja ili tuchangie pamoja hii habari nzuri. Sisi vile tarafa tunasikia tumetosheka sana, na ni furaha sana na ni habari nzuri kwa tarafa la Fizi kuona kama watu wanakusanyika namna hivi. Mara watu walikuwa wakisema kwamba Fizi ni territoire ambao kunakuwa insécurité, hatuwezi kufika sababu kuna hiki au kuna kile, lakini habari ya hii matayarishi tuliipata na tuligarantir wale ambao walitayarisha hii ya kwamba sécurité iko kabisa katika tarafa la Fizi, na wasiwe na woga wote, watalala vizuri, watatembea vizuri na watafanya kazi katika amani. Hii habari ya campagne de réveil spirituel au Congo, en Afrique et au monde, na waza si habari nyipya kwa wale ambao wanaingia katika kazi za kanisa, na ningeomba wengine viongozi wa mashirika mbalimbali nao wakuwe na ile moyo wa kusanyisha watu sawa hivi, sababu wakati watu wanakutanana namna hivi wanajuana kwanza na wanabadilishana mawazo, na ile inaleta nguvu, sababu wanasema kwamba umoja ni nguvu. Sitakuwa na maneno marefu ya kusema, lakini kwa wageni wetu ambao walitoka mahali mbalimbali, zaidi wale ambao wanahusika na kampanye hii ya evangelisation, tunasema karibu, karibu, karibu sana kwetu, na muisikie huru na kutumika vizuri, hakuna shida. Na kwa wale ambao walikubali kuja kutushiriki, nao tunasema karibu, karibu, karibu tena sana, na mujisikie huru katika tarafa letu la Fizi. Mimi ni Pentecôtiste. Kwa wengi wananijua, wakati nisikia wanasema mtu wa Kaziba simame, nikawa labda mimi ndio na pointe. Kumbe wengi hapa wa Kaziba walionekana na nikashangaa. Kwa wale ambao wanajua habari ya kanisa, ni Kaziba ndio msingi wa Selpa. En 1922 missionnaire wa kwanza alifika Kaziba. Nadhani pasteur atakuwa témoin na wengine. Na yule ambaye alimpokea alikuwa baba yangu tate. Yeye ndiye alikuwa chef de groupement Kabambi ya Kaziba. Walifukuza missionnaire fasi zingine zote, lakini tate yangu alimpokea akamtia katika nyumba kaloko, wakampatia fasi ya kujenga un endroit marécageux, wakifikiri labda atakufa na malaria, lakini Mungu alisaidia akatangaza habari njema. Na leo habari ambayo inatangazika katika Afrika nzima, msingi yake ni Kaziba. Haiko bila reverend. Ni kusema sisi ni watoto wa kanisa, tulizaliwa katika kanisa na jamaa zetu zinaishi katika kanisa na tunaendelea katika kanisa, lakini makazi ambayo tunafanya mara zinatuletea vizuizi mbalimbali, lakini nous sommes dans l'église.
Et nous respectons la parole de Dieu, nous respectons les serviteurs de Dieu, na tuko pamoja. Mbele ya kufungua mkutano, labda ningeomba wanisomee katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na 13.
Nasoma Watesalonika wa kwanza. Tunasoma Watesalonika wa kwanza sura 5 na mstari wake wa 13, 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo mpaka 13 tunamalizia pale. Nasema hivi: lakini ndugu zangu, tunataka mtambue wale waliojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni. 13, mkiwastahili sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani nyinyi kwa nyinyi. Amen.
Basi ni salamu zetu sawa vile viongozi wa tarafa kwa watumishi wa Mungu ambao wanakuwa hapa. Basi kwa ile sababu tuliwahi kujulishwa ya kwamba mkutano huu utakuwa hapa, na tumesema ya kwamba kwa niaba ya tarafa lote la Fizi, kwa niaba ya administrateur titulaire ambaye niwakilisha hapa, naye ni Pentecoste sawa mimi, na yule pia mwanamke ambaye tunatukia naye ni Pentecoste sawa mimi, tuna ruhusu kiserikali ya kwamba mkutano wa leo uanze na tumeifungua, na Bwana azidi kudhihirisha ili mambo yote ifanyike katika amani. Asante sana.
Bwana asifiwe. Kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu na mawakili wake wenye kusimamia serikali, tunaweza sasa kuanza vizuri kabisa bila shaka. Bwana asifiwe sana. Sasa tutafanya hivi. Wakati waimbaji wanaimba na protocol itachukua vikapu kwa kutoa sadaka. Kwaya ya 26e SMLC vijana Kavimvira watajiandaa kuimba wakifuatishwa na WTM CEPAC Kalunja, na protocol itajitahidi kuzungusha vikapu na watu watatoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa hiyo tunaomba chumba cha uandishi kitatayarisha matangazo yote na kuiorozesha na kuituma huko. Wakati kwaya zinamaliza, tunasikia matangazo na tunaingia kwa kipindi cha kufuata. Bwana wabariki.
Yesu. Yesu.